Kusoma kitu cha nje while hatujui vitu vyetu vya ndani, which means historia ya Tanzania na maadili tunataka, sio tunaomba, tunataka irudi.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema idadi ya vifo vya watoto wachanga imepungua kutoka vifo 85 kwa kila watoto 1000 wanaozaliwa. Amezungumza hayo katika hafla ya uzinduzi wa rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 huko Golden Tulip uwanja wa ndege. Amesema uboreshaji wa hali ya maisha wa Tanzania kwa kuimarisha kwa mazingira ya amani na utulivu imetokana na utekelezaji wa Dira ya Taifa. Pia amesema kutokana na ushirikishaji wa wananchi na wadau, Dira 2050 imejikita katika kuleta maendeleo ya watu, hivyo ni vyema kila mmoja kuzingatia kasi ya mabadiliko.
Utulivu na umoja. Kwa hakika tumefanikiwa sana katika kulinda na kudumisha hali ya amani, utulivu na umoja. Katika kipindi chote cha utekelezaji wa Dira ya 2025, nchi yetu imekuwa kitovu cha amani na imeshiriki kikamilifu hata katika duru za kimataifa kulinda amani barani Afrika. Hivyo tuendelee kulinda amani, utulivu na umoja wetu kama misingi muhimu ya kutuwezesha kupata maendeleo zaidi katika nchi yetu.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Kitaifa ya Dira 2050 Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amewasisitiza wataalamu kutumia maoni ya wananchi ili kutekeleza dira hiyo.
Kushiriki katika mchakato wa maandalizi ya Dira 2050. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba mchakato wa maandalizi ya dira unakamilika kama ulivyopangwa kwa kuzingatia maoni ya wananchi wa kada mbalimbali wakiwemo vijana, wakina mama, wazee, wastaafu na makundi kutoka sekta binafsi ambao wataweza kusema kwa uhakika nini wanahitaji kwenye dira hii kufikia mwaka 2050. Mheshimiwa Rais, katika utekelezaji wa majukumu hayo, kamati imefanya vikao vikubwa vinne ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya dira katika nyakati tofauti. Lakini vile vile wajumbe walishiriki katika makongamano mbalimbali yaliyofanyika nchi nzima kwa lengo la kuelimisha na kuhamasisha wananchi na wadau mbalimbali kushiriki katika kutoa maoni yao kama ambavyo umeona kwenye video fupi iliyoonyeshwa hapa mbele yako. Mheshimiwa Rais, kamati imekuwa ikishauri na itaendelea kuishauri timu kuu ya kitaalamu ya dira kwa lengo la kuhakikisha kwamba maudhui ya dira yanakidhi matarajio na maono ya Watanzania, yatakayogusa pia kwenye kichumi na kijamii kwa ajili ya miaka 25.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Mheshimiwa Saada Mkuya Salum amesema maoni hayo ambayo yametolewa na wananchi yatasaidia kupata vijana walio na elimu ya kujitegemea kutokana na dira ya mwaka 2050.
Katika mambo ambayo umeyapa kipaumbele hapa Zanzibar ni kuingia katika mifumo ambayo kwanza itapunguza urasimu, lakini vile vile tutapunguza kwa kiasi kikubwa kuchukua kubeba kesh katika mikono. Kwa hivyo hili tayari tumeanza kulifikia mapema mno. Lakini Mheshimiwa Rais, vile vile masuala mazima ya mitaala, sisi kwetu Zanzibar chini ya uongozi wako Mheshimiwa, tayari tunaona namna gani tunabadilisha mitaala yetu na tunakwenda katika competent based mitaala ambayo itahakikisha kama maoni ambayo vilikuwa yametolewa, kuona kwamba tutakuwa na vijana, tutakuwa na wananchi ambao sio tu academically qualified, lakini watakuwa skilled, zile soft skills ambazo zinakuwa zinahitajika sana katika wakati huu na wakati ujao. Kwa hiyo
Ripoti kutoka Golden Tulip uwanja wa ndege, ni mimi Rayani Hamadi Faki wa VOP TV, nyuma ya kamera Habiba Salim.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.